Hazina ya malipo ya uzeeni nchini imepewa miezi miwili kushughulikia malipo ya watu 144 waliowasilisha malalamishi yao mbele ya Tume ya Utekelezaji wa Haki. Tume hii inasema kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakidai malipo ya uzeeni kwa hata zaidi ya miaka 20 bila mafanikio. Na kama Gatete Njoroge anavyotuarifu, tume hii ya malalamishi inasema imekuwa ikishughulikia zaidi ya malalamishi 600 ya aina hii.
Alhamisi asubuhi na mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa haki Charles Dulo aliongoza tume hiyo kwa shughuli ya upekuzi katika jumba la bima. Hapa wakipata taswira kamili ya jinsi huduma inavyotolewa kwa wazee waliostaafu na wanaotafuta malipo yao ya uzeeni.
Haionekani sasa nashindwa na nilipewa hapa.
Ati namba haionekani? Kwa nini?
Baadhi ya wale tuliowapata wakielezea masaibu yao ambapo wanalazimika kurejea hapa mara kwa mara. Baada ya upekuzi huo, walifanya mkutano na maafisa wa idara ya malipo ya uzeeni. Tume hiyo inasema imepokea malalamishi 318 tangu mwaka 2019, nyingi zikitoka kwa walimu na wafanyikazi wa shirika la reli waliostaafu. Kati ya visa hivyo, 174 vimeshughulikiwa huku 144 vikiwa bado vinasubiri utatuzi.
Nilikuwa nafuatilia graduate ya bibi yangu. Aliaga 1997 mpaka wa leo niliambiwa niende nikangojee. Nikienda kwa Huduma Center naambiwa imetengenezwa inangojea kulipwa tu. Ndio iko hapo tu inangojea kulipwa, haijalipwa, Treasury ina pesa.
Masaibu sawia yamempata Moses Amoko licha ya kumpoteza mkewe aliyefanya kazi kama mhudumu wa afya miaka 20 iliyopita. Amekuwa akifunga safari kutoka Kisumu bila ya mafanikio.
They would sit on these forms until they expire. And when I follow up, they tell me the forms, the application you have made have expired. Make a fresh application. To cut the long story short, now the third one is the one that has gone through.
At the pension there, I cannot lie. It is very frustrating when you go there. Those guys, they behave like they don't want to serve you. I don't know. They don't want to serve you. It's like they're doing you a favor.
Tume hiyo imeagiza malalamishi hayo yashughulikiwe mara moja, la sivyo hatua ichukuliwe dhidi ya wasimamizi wa idara hiyo.
Director Pensions Department to process and pay all pending 144 claims within a period of 60 days, failure to which the Commission shall give the office holder a notice to show cause why he should not be declared unfit to hold the public office.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.